Na niko hapa hivi guys, niko hapa juu na hii kinembe manze guys, iko too much. I'm so tired because huyu Queen Zainabu ako na wivu na mimi guys, ako na wivu na mimi sana, sijui nifanyeje juu hii powers zibaki kwa mkono yangu hizi. Queen anataka hizi powers na mimi siwezi mpatia, ndio maana amenigeuza kuwa kinembe, yaani sehemu siri za wanawake ambazo niko nazo, na mimi sitaki hivyo. Mimi nataka tu nikuwe tu na peace of mind guys. I need peace of mind in myself. Juu mimi sitaki nikaa hivi, lakini wacha mimi niende hivi niombe kwa imani ndapona. Na before niende guys, let me read for you a verse and then niombe. In the book of Psalms 68 sema kwamba may God arise, may his enemies be scattered. Praise God. Wacha Mungu akaweze kuinuka wale maadui ambao kila siku they are trying to destroy me. Today they will be disappear in the mighty name of Jesus. So may his foe flee before him. May you blow them away like a smoke, as wax melt before the fire. May the wicked perish before God, but may the God be your God. Praise God. Wacha Mungu akuwe Mungu. Mungu ni kila jambo. Wacha Mungu aitwe Mungu. Sisi siku ya leo guys, siku ya leo hii kinembe, I'm going to pray God. I'm going to pray God akakuondoa. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Katikati ya miungu hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana, wewe Bwana. Kati ya miungu hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana, kama wewe Bwana, kama wewe Bwana. Thank you Jesus. Yesu wangu, nisaidie Mungu wangu Jehova. Yesu niongoze Mungu wangu. Utawale Yesu. Yesu uko wapi Yesu? Yesu uko wapi Yesu? Uko wapi Yesu? Yesu uko wapi Yesu? Mtawale Mungu wangu. Nisaidie Mungu wangu. Nisaidie Jehova. Niongoze Mungu wangu. Nisaidie Yesu. Nisaidie Yesu. Mbona nyinyi? Shindwe. Fire. What do you want? What do you want again? What do you want here again?
Mimi nimekupenda.
Nani? Sitaki unipende.
Mimi nakutaka.
Sitaki unipende. Nakemea, nakemea.
Ibra, mimi nakutaka.
Sitaki unipende. Sitaki unipende.
Mimi nakutaka.
Fire. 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 Fire.
Mimi nimekupenda.
Hamwezi nipenda.
Ibra, nakupenda.
Sitaki. Siwezi kubali.
Niaje Ibra?
Siwezi kubali. Siwezi kubali. Siwezi kubali. Nakemea wewe. Fire. Fire. Fire.
Ibra, toa hii Biblia tupa huko.
Fire. Chomeka. Siwezi toa Biblia. Nakemea siku ya leo.
Utoe kamba huko huko.
Nakemea siku ya leo. Ah, fire. Fire.
Mimi nimekupenda.
Mungu wangu Jehova, nisaidie Mungu wangu Jehova. Hakuna kama wewe Mungu wangu. Hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe Mungu wangu.
Ibra, nimekupenda.
Nisaidie Yesu. Nisaidie Yesu. Nisaidie Yesu. Nisaidie Yesu. Yesu wangu. Fire.
I love you so much.
Fire. Fire. Fire.
Ibra, nimekupenda.
Fire. Holy Ghost. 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 Fire. Fire. Chomeka.
Nachomeka.
We. Guys. Kuna nguvu sana. Kimeenda. Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba, umenibeba, beba, umenibeba, umenibeba, ni mkono wa Mungu umenibeba. Guys, hii ni tough mission. It's a tough mission. Hii ni queen, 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 queen. Hii mbana queen. Guys, hii ni mambo magumu sana guys. Guys, hii ni mambo magumu guys. Guys, tunapitia magumu sana. Aki Mungu tu. Aki Mungu tu, naomba tu Mungu tu aki guys. Siku ya leo. Akiwezi kukaa mtu hapa hivi ili aniokoe tu. Kwa majaribio. Hawa wachawi wamekuwa wengi. Wamekuwa wengi tena ni wajabu. Yaani Mungu niokoe tu Mungu siku ya leo Jehova. Yesu usiniwache Mungu wangu. Usiniwache Yesu. Guys, today guys, we are going to deal with that wachawi siku ya leo. Just believe in God. God is going to work on it.
Kwa maana Mungu na kila kitu. Mungu Yesu wangu, usiniwache Mungu wangu, usiniwache Yesu. Yesu tawala, tawala Mungu wangu, ukaniongoze siku ya leo Jehova. Yesu wangu, tawala maisha yangu Baba, tawala, tawala. Mtume.
Ibrahim.
Ndio, mtume Olumu. Ndio.
Hapa.
Nakuja mtume. Naja. Kuja, kuja mtume wewe. Kama na mtume. Ndio.
Ibrahim.
Ndio.
Uko salama?
Eh, ndio.
Mbona unasema uko salama na uko salama?
Mtume, siko salama. Siko salama mtume.
Mbona unasema uko salama, si ndio?
La.
Kwanza nikushukuru kwa vile umejiwekea imani.
Amen.
Umejaribu, umejiweka katika maombi, unajaribu kujenga imani yako.
Amen.
Jambo la pili ni kuwa nimekasirika kwa kunidanganya uko salama na uko salama. Lakini najua ni harakati ambazo unapitia au umechanganyikiwa. Lakini inafaa imani yako isikuchanganye. Ibrahim.
Ndio.
Unaweza nieleza umuhimu wa kitambaa ambacho kiko mkononi mwako?
Ndio. Kitambaa hichi ni kufukuza hao mapepo ambao wanajaribu kuchukua mtoto wako, na pia that wale ambao they are trying to kill people kwa ni wenye watu wenye wako na watu vitu zao, lakini kitambaa ni ya muhimu muhimu sana Olumu.
Je, unakitumia?
Nakitumia mtume Olumu.
Unakitumia kivipi?
Kwa maombi, nilikuwa na imani na kuwa nacho hivi, pepo ile ambayo iko hapa naikemea nayo inapotea.
Usikemee kama umejificha iko kitambaa, kwa sababu nimeona una mazoea wakati ambapo pepo amekuja kusumbua, unakemea ukiwa umewekea kitambaa nyuma. Tafadhali, uko na silaha mbili sasa, kitambaa pamoja na Biblia.
Ndio.
Basi zitumie vizuri. Ibrahim.
Ndio.
Mwili wako naona uko sawa.
Eh, hauko sawa.
Naona umewekewa kinembe cha mwanamke. Ibrahim.
Ndio.
Sasa hivi wewe ni mwanaume mwanamke.
Mtume nisaidie, mtume, nisikuwe hivi.
Kazi ya hiyo silaha ambazo umezibeba ni nini?
Ya kukemea hizi ili zitoke.
Basi kazi ya silaha ni kutoa hiyo kinembe, lakini haviwezi toka vile unafikiria. Ningekupa masharti kidogo, naomba uyafuate Ibrahim. Na haya masharti usipoyafuata, basi utaishi na hicho kinembe milele. Ibrahim.
Ndio.
Nataka utafute kijana mmoja.
Ndio.
Kijana ambaye ni rafiki yako. Mmekuwa mkipiga naye shughuli mingi. Ni rafiki yako wa karibu. Anaitwa Simon.
Simon mmoja.
Je, unamjua?
Namfahamu. Simon namfahamu vizuri sana.
Simon ako vizuri katika imani. Imani ya Simon ni nzito sana, kwa sababu wewe imani yako ni ya kujiachilia, hauna imani kabisa. Nimejaribu kujenga imani yako Ibrahim, lakini hauzingatii. Sasa nakuomba ndio utoe hicho kinembe ambacho kinakusumbua, mtafute Simon. Nenda ukamtafuta Simon. Ukimpata Simon, kaa naye chini, mweleze kila kitu, usimfiche chochote. Ukishamweleza, yeye mwenyewe ataanza kuombea, mtaanza kuomba wote. Tafadhali nakuomba, wakati ambapo Simon ataanza kuomba, usilegeze imani yako. Tengeneza imani yako ikuwe nzito, na utaona kinembe kikutokea. Kitatoka na sehemu zako za siri zitarudi za mwanaume.
Sawa, alafu mtume Olumu, na kuhusu nyumba yako?
Ibrahim.
Ndio.
Usiwe na wasiwasi.
Nyumba yangu mimi nina imani itatengenezwa. Vile nilishakuambia kuwa na imani. Nyumba yangu najua kuna wale ambao uliongea nao, kuna wale ambao nimeongea nao, kuna wale ambao Mwenyezi Mungu ameongea nao, nyumba inaenda kutengenezwa. Usiwe na wasiwasi.
Alafu pia kuna wengine pia wananiambia kwamba kuna shida mingi mingi. Kuna mwingine ako na mimba na bwana yake amemruka. Pia kuna mwingine pia babake aenda kotini. Pia naomba pia wasaidie na ukuwe nao kila pahali. Kuna pia mwingine mtoto wake ni Alex, pia ni mgonjwa, ako OC, na pia umuongoze.
Tafadhali usiwe na wasiwasi. Matatizo yote yote ambayo anakuambia matatizo, nilishakuambia hapo awali, anakuwa ameniambia mimi. Basi ningekushauri hilo uniachie. Mimi mwenyewe nitamaliza. Nitamaliza taabu ambazo watu wanapitia. Kwa yeyote yule ambaye atakupitisha taabu zake. Yeyote mwenye anafungua roho yake ili kukuambia matatizo yake, basi mimi nitakuwa nimeshammalizia. Kwa hivyo tafadhali, wakirudi tena kuambia, tafadhali waambie habari zimemfikia Mtume Olum na atazishughulikia.
Nimekusikia Mtume Olum na tuko na imani kwamba itakuwa sawa.
Jenga imani yako.
Nimekusikia Mtume Olum. Nina furaha sana Mtume Olum kwa maana uko na kipaji kizito, na pia Mtume Olum pia your son pia mtawale, kwa maana pia kuna pia wachawi wanamuandama. Pia Mtume Olum pia about my parents wako aje, jina just bado je nina my parents je sasa wako wapi sasa Mtume Olum?
Ibrahim,
Yes.
kuhusu wazazi wako, tafadhali kuna siku ambayo nilikuambia kuna sherehe itafanyika nyumbani kwangu. Na itakuwa ni sherehe ya kumkaribisha mke wangu nyumbani. Basi nitaleta msaidizi na huyo msaidizi atakuelekeza kwa hiyo sherehe. Wakati ambapo sherehe itakuwa inaendelea, atakuelekeza pahali ambapo mama yako na familia yako walipo.
Mama wangu hao wachawi si wako na yeye?
Wako na yeye, lakini Ibrahim, mimi niko na familia yako.
Ndio. Amen.
Hata kama wako na yeye, hakuna kitu ambacho wanamfanyia. Ni mimi niko na yeye.
Amen.
Kwa hivyo siku ambayo nilikuambia, mambo ambayo nilikuagiza, siku hiyo hiyo ndio siku ambayo utampata mama yako.
Amen.
Na usiwe na wasiwasi, mama yako utampata akiwa salama.
Niko na furaha sana Mtume Olum. Ni sawa, mimi nitakuwa na imani, mimi nitakuwa na imani kwa kila kitu.
Tafadhali tumia silaha zako vizuri.
Ndio.
Jenga imani yako. Mtafuta Simon.
Sawa.
Hiyo ndio habari yangu ya leo. Tumia silaha zako vizuri. Jenga imani yako. Mtafute Simon.
I will do it. Na nitakuwa na imani na Mungu pia atashuka mahali hapa.
Itakuwa vyema ukiyafuata masharti.
Nimesikia.
Kuna swali?
Swali yangu ni hata hii swali mimi yangu ni tu ile tu saidie kuna Jacinta, kuna Gift Angel pia waongoze, Damar waongoze, watu wengi. Mtume Olum, they love you here side. Watu huko nje Mtume Olum, they love you so much. Ndio maana nakwambia endelea kuwaombea tu watie nguvu.
Tafadhali niachie hiyo.
Sawa.
Wote ambao wanakulilia nitawashughulikia.
Amen.
Kuna wale ambao nimemalizana nao.
Amen.
Lakini wengine ambao wanaendelea kulilia, tafadhali waambie wakuwe na imani, nitawamalizia.
Amen. Thank Hey, asante, asante Mungu. Haki Mungu ni ajabu. So guys, Mtume Olum anaambia kwamba nikaweze kuenda kuangalia Simon. Simon anisaidie na kwa hii mambo itakuwa sawa. Tuamini tu Mungu anaweza. Kila jambo Mungu anaweza. Let me just sing this song as I finish with prayers and then ni go on again journey kuangalia pia Simon penye yako.
So na pia mtoto wa Olum, after hapa hivi nikaweze kuenda kumwangalia penye yako, then ni go na journey. Sasa niimbe hii ngoma. Cha kutumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Haleluya, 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 haleluya. In the book of Psalms again, Psalm 68 verse 26, verse 20 sema kwamba our God is our God who saves. From the foreign lords come, escape from death. Surely God will crush the head of his enemy, the hairy crowns of those who go on in their sins. Praise God. Today huyu Mungu atatawala siku ya leo na ataondoa maadui ambao they're trying to attack, wale ambao maadui, wale ambao wako na wivu kwa jambo fulani fulani kwako hivi. Today guys, believe in God, kwa maana Mungu siku ya leo atakuwa Mungu Mwokozi. So guys, let me pray these prayers and then ni finish niende kwa Simon. Baba, siku ya Jehova, hakuna kama wewe Mungu wangu Jehova. Wewe ni Mungu mkuu Baba Jehova, hakuna kama wewe Yesu wangu. Yesu tawala Jehova siku ya leo Mungu wangu. Tuonekanie Mungu wangu Jehova. Yesu Jehova, nisaidie Mungu wangu Jehova. Nikawe mtu kama Ibrahim Jehova. Yesu wangu Jehova, naondoa wachawi, naondoa roho za laana siku ya Jehova. Hakuna kama wewe Mungu wangu Jehova. Tawala Yesu wangu, tawala Yesu wangu, tawala Yesu wangu, Baba yangu Jehova. Usiniwache Mungu wangu Jehova. Yesu wangu, usiniwache, usiniwache, usiniwache Yesu. Hey, Yesu, nisaidie Mungu wangu Jehova. Nisaidie Yesu wangu Jehova. Uniongoze Mungu wangu Jehova. Naomba na kuamini. Amen. So guys, let me go to look for Simon. Tukaendelee kuomba, kwa maana MTUME OLUM ambia kwamba nitoke hapa niende angalia Simon ili tukaweze kuomba na imani itakuwa na maombi itakuwa sawa. So guys, let me go this way, mambo itakuwa sawa.